Narudia mada. Je, mfumo wa General Conference ni sauti ya Mungu au la? Nadhani kesho Mwalimu Kanyundo, tulia mwalimu. Tulia mwalimu. Hiyo mada ni nyeti, najua mwalimu, najua hiyo mada ni nyeti. Hiyo mada ni moto. Lakini endeni mjiandae. Mwalimu Dema, una jambo? Haya, sema.
Tulielewana vizuri Kanyundo. Tukasema ya kwamba lazima tuangalie kati ya wana matengenezo na SDA wa hapa chini, nani wa kweli? Mbona unaogopa? Basi kesho hiyo ndio mada. Maana tulikuwa tuhubiri leo, mkasema tuendelee na utatu, tukawasikiliza. Kwa hivyo na sisi tumechagua hiyo kesho, mjiandae. Hawa Adventista hawa wa hapa chini na hawa wa hapa Mwangaza, nani wanafundisha kweli? Lazima kieleweke.
Ameepa tu.
Haya. Unakubali mada?
Ni hata akikataa tutaifundisha hapa tu.
Huyu anasema haiwezekani.
Tutaifundisha hapa.
Sasa muelewane hapo kwanza. Muelewane hapo, lakini mjue hiyo ndio mada ya kesho. Kwa nini mmekubali tujadili utatu, alafu mkatae tujadili hiyo ingine?
Lazima ieleweke.
Kwa nini? Haya, wewe unakubali hiyo mada endelee kesho? Haya, watangazia watu na mtakuja saa ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia tukisema hiyo mada hatuhitaji na wanatusukuma tufanye nini? Mada ambayo wanatafuta, wanataka tuangalie kwamba kanisa la Seventh Day na wao, kwamba mimi kile kinafanya nikatae, wao si kanisa, wao ni kikundi. Mwenyewe na muthakama ariathia. Mtutangazie kanisa yenu ni gani na muongozo wenu ni gani?
Hiyo ndio mada ya kesho.
Ndio sasa tuweze kujadiliana na nyinyi, maana mko na kanuni yetu, mtueleze yenu, misingi yenu, ndio tujadiliane. Na mkishindwa ni hivyo, basi mtuite kwenu tuwafundishe hiyo, maana sasa sisi tutakuwa gizani, hatuna kile tunajua kwenu. Nyinyi mko kama giza giza, jiwekeni nuru.
Hiyo ndio mada ya kesho basi.
Kwa hivi usiondoke. Mmetusikiliza vizuri. Sisi kanuni yetu ni Biblia. Kwa hivyo kanisa letu kama litakuwa la kweli lazima Biblia tuanike. Kama ni lenu lazima Biblia tuanike. Kwa hivyo kusema sijui kanuni yeye church manual sijui fundamental hizo tutaangalia kesho. Kesho. Kwa hivyo nyinyi mwende mjipange. Sisi tunaitwa Adventista wana matengenezo. Haya. Sasa mwenzako ameshatangaza mada ya kesho. Sasa unakubali mada iendelee kesho? Kidogo. Huyu amekubali. Sasa wewe tutaka utuambie. Tukuambie hii mada endelee ama isiendelee siku ya kesho. Haya, dakika 2.
Tumeulizwa kama hii mada iendelee ama isifanye nini? Sio tumjibu na kitabu Matendo ya Mitume 17:11. Soma.
Maana hao ndugu
Maana hao wadogo
wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya.
Wakawapeleka mpaka wapi?
Beroya.
Beroya.
Nao walipofika huko,
Walipofika kule Beroya,
wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Wakaingia wapi?
Katika sinagogi la Wayahudi.
Wakaingia wapi?
Katika sinagogi la Wayahudi.
Hapa ni sinagogi? Hapana, endelea.
Watu hao walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike.
Watu wanapoingia katika sinagogi, hao watu ni waangwana Alafu
sana. kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakachunguza maandiko kila siku.
Kwa hivyo sasa tunaenda katika sinagogi hiyo. Sasa tumeambiwa hiyo mada ni ya sinagogi.
Haijasema mada ya kuangalia General Conference twende sinagogi. Bado unadanganya hapo. Hebu rudia kusoma hiyo andiko.
Inasema hivi.
Hiyo ni mada inaendelea kesho, hakuna kukwepa. Soma.
Inasema hivi. Mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila hata huko Beroya.
Kwa hivyo Paulo alipelekwa.
Alipelekwa.
Na hapa hatupelekwi, si ndio?
Ndio.
Sasa Paulo alipelekwa. Kama kuna mtu anafaa tupeleke. Kwa hiyo kanisa yenu mtuambie. Hapa tumewaita. Kwa hivyo tuko kwa uwanja. Mtetee imani yenu. Hii kanisa ni la kweli. Hii ya SDA kesho. Hii.
Usiogope. Usianze kusema twende tujifiche kwa sinagogi. Hapana, mbona hii ya utatu ulisema haukusema tujifiche? Kwa hivyo jitokeze kesho. Kama hutajitokeza utakuwa umeogopa mada na utakuwa unaficha kitu. Kwa hivyo kesho mjipange, wacha kujificha kwa sinagogi. Wale walipelekwa. Kwa hivyo kama mnataka twende huko pia mtupeleke, lakini kwa sababu hii mada inafaa ishe kesho, kanyaga hapa kesho. Wewe na Gitei, na Gitei amekubali, hana shida. Kwa hivyo muelewane, kama kuna mafungo akusaidie, kesho mkuje mtetee SDA. Kesho ndio utaona kivumbi. Haya, Mungu awabariki. Tunapoingia sehemu ya pili, tunaingia katika sehemu ya pili. Haya.
Kesho hiyo ndio maana.
Sawa, lakini msikose kuja. Kama mtakosa kuja, nyinyi ni wa uongo. Kesho hiyo nawaambia mkiwa hapa. Mtakuja kesho. Haya. Haya, hiyo ndio mada ya kesho. Tuachane na mambo ya makambi. Kesho, si mlikuwa leo? Mbona mmejadili hadharani? Kwa hivyo kesho mkuje tumalizie pamoja.
Unauliza mbona, anauliza mbona tujadiliane mambo ya Mungu barabarani, si ndio? Hapa tuko wapi? Hapa nataka sasa tuelewane. Bwana, tunasoma mambo ya Mungu ama kidogo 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 watu wetu ako na ngoja kidogo. Unapoangalia mahali ambapo Paulo anakuja kufundisha mambo ya Mungu asiyejulikana, hakufundisha mambo mengine, alifundisha mambo ya Mungu asiyejulikana. Na hiyo sasa akakuja kwa wanavyuoni. Lakini sasa ikifika mambo ya dini tunaingia katika sinagogi.
Sasa umeogopa ukuje kesho? Aya, Mungu akubariki boss. Lakini hiyo ndio mada ya kesho, mkuje msikuje. Kesho lazima tujifundishe SDA hii. Na wewe ndio mzee wa kanisa wewe. SDA unaogopa nini? Mbona unaogopa hii mada? Aya. Aya, wewe, hiyo ndio mada ya kesho. Hiyo ndio mada ya kesho. Mbona unaogopa hii mada? Nini unaficha? Kwa hivyo hiyo ndio mada ya kesho. Gitei amekubali anakuja. Kwa hivyo kama Gitei atakuja ni sawa. Mzee Kanyundo, kama utaogopa wewe utaendelea kukaa hapo. Lakini ujue ukweli inasemwa hadharani. Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo hadharani, kwa barabara na kwa sinagogi zao. Kwa hivyo leo tuko kwa barabara. Hakuna ukweli na ficho kwa barabara. Lazima tufundishane kabla tuende kanisani. Lazima watu wahubiriwe hapa kwanza ndio waingie kanisa. Si ndio? Kwani mliitwa huko? Mliitwa huko? Mliitwa kanisani? Si wanaikanga crusade hapa? Ndio mnaamini mnaenda huko? Kwa nini sasa hivi mnasema twende huko? Si wahubiri hiyo imani yao ya kweli hapa, kama wao ndio wa ukweli ndio twende wapi? Huko. Kesho, hiyo ndio mada ya kesho.
Walituita, ni walituita.
Haya. Kwa sababu tunaingia, kwa sababu hiyo ndio mada ya kesho, si ndio? Haya, tunaingia sehemu ya pili.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.